Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Wakati niko Njombe niliomba kwa ajili yako. Bwana akaniambia kwa ajili ya mwaka 2025. Akanipa andiko la Wafalme wa Kwanza 19. Elia wakati amechoka, Bwana alimpelekea chakula akamwambia inuka ule. Akara akuelewa maana ya chakula. Bwana akampelekea chakula mara ya pili, Wafalme wa Kwanza 19. Akamwambia inuka ule, maana safari hii ni ndefu kwako. Wana wa Mungu, mbele yetu kuna siku za maombi. Bwana anataka uombe ufalme wa Mungu uje. Wewe unaomba riziki baada ya kuomba ufalme wa Mungu. Matokeo yake mmeteswa na falme. Wapi tunamiliki? Wapi tunamiliki sisi? Nionyeshe biashara yako. Nionyeshe kiwanda chako. Nionyeshe utajiri wako. Umeandikwa Ufunuo 5:12, utajiri uko wapi? Baba, mama, nionyeshe heshima yako. Uweza, nguvu, utajiri na heshima viko wapi kwako? Tunaingia mwezi wa 11 kwenda mwezi wa 12, nionyeshe. Bwana anasema unatakiwa ule usaze, wewe unakuwa unamaliza. Una akiba? Hatuna akiba ya hela. Fedha ni dhahabu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Dhahabu yako na fedha yako iko wapi? Lazima tuwe serious kwenye maombi. Tuwe na watu ambao wanawaza kumiliki migodi, waombe ufalme wa Mungu uje wakamiliki migodi. Leo ukienda huko ambako wanachimba madini wamejaa wageni. Sisi tuko mjini hapa tunauza nyanya, ukibadilisha nyanya unauza mkaa, ukimaliza mkaa unauza vitunguu, ukimaliza vitunguu maji. Hakuna vijana wenye mawazo mapya kwamba naondoka hapa na kwenda wanakochimba dhahabu na kwenda na ufalme wa Mungu. Wakati wenzako wanazika papaka, wanazika, wanafanya kafara, wewe unapiga maombi na unachimba vile vile. Mchungaji, sina mtaji. Mtaji ni roho yako kwanza. Mungu hawezi kukupa pesa kama una maono ya pesa. Kama uwazi kuwa mfalme, huwezi kuwa mfalme. Kwa wana wa Mungu, Yesu ametupa ufalme. Tunakwenda mbinguni, tusiende mbinguni tumechoka. Dhambi una, mbona una umaskini? Yesu alipokufa msalabani alishughulikia dhambi, akashughulikia magonjwa, akashughulikia na umaskini. Kwani tunahubiri dhambi peke yake? Dhambi ikiondoka, magonjwa yakaondoka, na umaskini uende zake. Tatizo sio tatizo mpaka ulifanye wewe kuwa tatizo. Gideoni alikuwa anafanya biashara akiwa amejificha chini ya shimo. Ilibidi Mungu afanye kazi ya ziada kumchomoa shimoni. Hoya hoya hoya, wewe ni shujaa. Akamwambia shujaa mimi? Akaleta historia. Mimi ni mdogo kiumri, kabila langu ni dogo katika Israeli, familia yetu ndio maskini sana katika Manase. Anataka amsemeshe Mungu aamini umaskini. Kasome Waamuzi sura ya 6, Mungu alimkatalia.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.